Mahari kwanza pia tufahamuni, mahari ya mwanamke. Wazazi, hili lisikieni kwa makini sana na tutokeni nalo. Huna haki mzazi katika kusurufisha mahari ya binti. Mwache binti mwenyewe asurufishe mahari yake aliyopawa. Leo kuna wazazi hushika mahari wakatukua wao, kisha huyo binti akaangaliwa sehemu tu katika mahari, mengine yote wakachukua wazazi. Makosa. Mwatieni mwenyewe, au yapelekwe yale mahari kwa ridhaa ya moyo wake, kwenye kuridhika ya kwamba hivi inavyofanywa mwenyewe nimeridhia. Lakini wingi kati ya wazazi twakosea tena sana kuzungumza ya mahari na kuchukua mahari, ikatolewa sehemu katika mahari akapa ule binti, ambao kwamba ni kinyume na sheria. Lakini Uislamu watufundisha toa kitu sehemu katika mahari kabla hujamwingilia mke wako. Vitabu vasema lamma tazawaja Aliyu radhiallahu anhu Fatima, Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, alipomuoa Fatima, qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema kwenye kumwambia yeye, atiha shay'a, mpatie kitu. Qala Ali akasema, ma indi, sina kitu chochote ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema kwenye kumwambia Ali, fa aina dir'uka alkhutamiya, iko wapi dir'i yako ile ya chuma unayoivaa? Diri ilikuwa ni vazi la valiwa kwenye kuvaa mwanadamu wakati ukipambana wa kivita, ili hata ukipiga upanga ama ukipigwa upanga, upanga usikufikie. Kwa lugha ya leo pia kiwepesi wepesi tuweza tukasema ni kama bullet. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iko wapi dirii yako? Ali akaenda akaichukua dirii yake akaja nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya kwamba mpatie Fatima. Hili kwa mawili, sikia vizuri sana. Kwa la kwanza ni hilo wanazuoni wasema, tanguliza kitu katika mahari ili ipendeze kwenye kumwingilia baada ya kuwa umetanguliza kitu. Si lazima, lakini ni uzuri. Moja. Mbili, wanazuoni wakasema si lazima kwenye kutoa katika mahari iwe ni kitu ambacho kwamba mwanamke atafaidi nacho mwenyewe, lakini vizuri zaidi mwanamke apawe kitu ambacho kwamba atafaidi mwenyewe. Kwa mfano, nukudan, pesa, dhahaban, dhahabu, athathan. Athatha wanazuoni wasema ni hizi kina fanicha na vitu vinginevyo vilivyotuzunguka zunguka. Lakini huweza ukampa mwanamke kitu kisha mwenyewe akakitoa zawadi au akakiuza kisha akanunua kitu chengine, kama ambavyo kwamba Ali radhiallahu anhu alitoa dirii yake kwenye kumpatia Fatima kabla hajamuingilia. Hayo ndio mafunzo tunaofundishwa na Uislamu. Lakini suala la mahari, wallahi wa billahi wa tallahi, Uislamu umekaa nao kwenye kuliimarisha hili jambo na kulitilia mkazo hili jambo mpaka kuonesha kwamba si jambo lepesi au si jambo rahisi. An Sahal ibn Sa'd asema huyu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaatuhu imra'a, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na mwanamke. Faqalat, mwanamke akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni qad wahabtu nafsi lak, mimi nimejitoa nafsi yangu kwako. Yani ya Rasulullah, mimi nataka kuolewa na wewe. Ni mwanamke kwenye kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipawa ruhusa na Mungu kwenye kuoa hata pasina mahari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili lilikuwa lake, si letu sisi, ilikuwa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wahabtu nafsi lak ya Rasulullah, nafsi yangu nimeitoa Kwa ajili yako nimekupenda, kwa lugha ya leo nimekumaindi mwanamke. Kupenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqamat qiyaman tawila, mwanamke akawa sasa usubiri subiri jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume atamwambia nini? Lakini Mtume, kuna riwaya zinasema aliinamisha kichwa chini kwa muda mrefu sana, kwa ridhaa, kuonesha ya kwamba ilikuwa hakuridhika naye yule mwanamke. Faqama rajulu, akasimama mtu. Faqala, akasema, zawijniha in lam yakun laka biha haja ya Rasulullah, niozeshe mimi ikiwa wewe huna haja naye. Hey, umesoma nini hapa? Ukikibwaga kitaokotwa. Kuna watu wako tayari tayari, mtaliki tu unene kwamba hafai. Kuna watu hummezea mate kisha atakwambia cha kuokotwa si cha kuipwa, ndivyo atakavyokuambia. Lakini ni kwamba hapa pia, wallahi nataka kuambia tusiwe na ghururi kwa sisi kughurika kwenye mambo na sisi kughilibika na kughilibiwa na Ibilisi. Kila mtu akataka kumwona mke wake alionaye ndani ya nyumba si lolote si chochote. Wallahi wa billahi wa tallahi, huweza ukaata ukamwona hafai, lakini utakayemtukua baada yake yeye ndo hafai kabisa. Kuna lugha yasema ni kama kwenye kuwatanama ukachunda igodhi, ni kama kuacha nyama kisha ukachukua ngozi. Nyama na ngozi yenye faida ni nini? Nyama kuliko ngozi. Lakini mwanadamu kataka kataliki kuntaliki mke wake, kuona ya kwamba labda hafai, atake amwache mtukue mwingine. Lakini hakuna mbaya na hakuna ambaye kwamba hafai. Ni mbaya kwangu, lakini ni mzuri kwa mwingine. Ndio mimi husema ya kwamba hakuna mwanamke mbaya. Ni mbaya kwako, ni mzuri kwangu. Wewe kama umeona si lolote si chochote, kwangu hunitoa roho, huomba mimi nimpate hata alasiri ya leo, ili nipate kumfanya kwamba ni mke. Isitoshe, ni ulionaye ndani ya nyumba, ndugu yangu, yule utakayempata hakuna safi kiumbe. Kila mmoja kwa nuksani zake na kila mmoja kwa mapungufu yake. Alionayo upungufu anao, hakuna kosa upungufu. Huweza ukamwacha ukasema hanifai, ukatafuta mwingine, lakini naye ni hivyo hivyo. Kisha yule umtukuae pia ameatwa na mwingine. Yule wako mpya ni ex wa mwingine. Sasa jiulize, yeye alimwacha kwa nini na mpaka wewe ukamchukua? Na wewe ulimwacha kwa nini mpaka mwingine akamchukua? Ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna watu wako tayari kibwage wakiokote. Faqama ar-rajulu faqala, mtu akasimama akasema, niozeshe mimi ya Rasulullah ikiwa wewe huna haja naye. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye kumwambia huyu mtu, hal indaka shay'un, una kitu? Qala, akasema, ma ajidu shay'a ya Rasulullah, mimi sina kitu chochote. Qala, Mtume akasema kwenye kumwambia, iltamis walau khataman min hadid, tafuta hata kama ni pete ya chuma. Faltamasa, akaenda katafuta, falam yajid shay'an, asipate kitu chochote. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye kumwambia yeye, hal ma'aka min alqur'ani shay'un, unayo kitu sehemu katika Qur'ani? Qala, akasema, naam, ndiyo ya Rasulullah, suratu kadha wa suratu kadha, mimi ninao katika kifua changu nimehifadhi sura fulani na sura fulani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye kumwambia yeye, kad zawajtukaha ala ma ma'aka min alquran, hakika nimekuozesha yeye, wewe nimekuozesha yeye kwa kile ulichonacho katika Qur'ani. Angalia hiyo pawa mtu mke.
Kwa sababu ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, nenda, mahari ya huyu mwanamke ni kwenye kumsomesha Qur'ani. Tuneneni kweli, nasi tuko msikitini. Aliobeba juzu 30 kwenye kifua chake, kwenye moyo wake, lakini hana hata peni. Na tajiri mwenye mapesa na makampuni, lakini hata dini hana. Tutakwenda wapi? Nenani ukweli, tuko kwenye juma na msikiti na Mungu sikia. Tutakwenda kwenye kampuni. Kama wale wasemao, waambiwa Mtume asema fadhfar bidhati din tarbat yadak. Mtume himiza kwenye dini. Wengine wasema dini na tabia tutafundishana ndani, mimi naangalia uzuri kwanza. Yaani akiingia kwa ndani ndio aende akaangalia hayo mengine, lakini kwanza utaka uzuri. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, leo huenda watu wakaposa maustadhi na watu wakasema ya kwamba tanlisha nini mwanangu? Kwani mwanangu atakula nsahafu na juzuu? Mwanangu taka chakula kwenye kula. Ndiyo maneno tunenayo. Lakini angalia mwanamke aliridhika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mwanamume, nenda, nimekuozesha kwa Qur'ani ulionayo, nenda ukamsomeshe, umfundishe Qur'ani na mambo atakuwa yamekwisha. Hayo ni mahari yako kwake. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoa mafunzo hayo kwenye kutukuliwa mwanamke huyu na mume yule aliyeozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atapata tabu kweli huyu mwanamke? Hawezi kupata tabu kwa thamani ya kuithamini Qur'ani. Leo walimu wa madrasa wathaminiwi, leo maimamu hawathaminiwi, leo mashehe hawathaminiwi, kwa kuwa watu wa madarasa na watu wenye kupanda mimbari tu kutoa hutuba. Twataka watu twataka watu, twataka pesa, twataka dola, hayo mengine sisi hatunayo. Ndio ulimwengu wa leo. Lakini nataka kuambia wazazi wapendwa, umasikini wa Mungu na utajiri wa Mungu. Alionyima ustadhi wa madarasa ndio aliompa mwenye kampuni, na si ajabu keshole mwenye kampuni akawa hana na mwalimu wa madrasa akawa nazo. Ndio ulimwengu ulivyo. Lakini tutukueni kwenye kutaka kuimarisha dini na kuisongeza mbele dini na kuijali dini. Yakija mambo kama hayo, iwe tuko tayari sisi kwenye kuyafanya. Lakini angalia, kaolewa yule mwanamke kwa ridhaa zake, kuridhika kwa Qur'ani tukufu. Sasa mwanadamu akitizama ataona kipawa nyumba na mengineo, na akipawa Qur'ani, Qur'ani si lolote si chochote, yale majumba ndio kila kitu, lakini Qur'ani ndio yenye thamani kuliko hata yale majumba. Na hakuna ndoa yenye baraka kuliko ile ambayo kwamba gharama yake na mahari yake ni machache. Mwanamke kwenye kupawa mali katika ndoa yake, kama uwezo uko, hata ukampa milioni 10 si makosa. Kenda ukiposa mwanamke akikwambia anataka milioni 100, kituko ukimpa si makosa. Sheria imemruhusu hilo kwa kuwa atakavyompatie ikiwa uwezo uko. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema khairun nikahi aisaruhu, nikaha iliyo bora ni nikaha ambao kwamba gharama zake na mambo yake ni mepesi. Leo mwasemaje katika ndoa zetu hizi na posa zetu kwenye mahari? Wengi kati ya vijana wameshindwa kuoa kwa sababu mahari kuwa mingi na ndoa imekuwa ghali. Leo ndoa imekuwa ghali, lakini zinaa imekuwa rahisi. Binti yako mwanamume huja kwa heshima na adabu akamtaka, kaleta wazazi wake kwa heshima na adabu kwenye kumtaka, ukaringa, akaenda akaziniwa na huyu huyu mwanamume kwa chipsi na kuku. Huyu huyu mwanamume kwenda akamzini kwa iskrimu ya shilingi 70 Lighthouse. Lakini alikuja kwa adabu na heshima, ukataka kuweka nsururu wa mambo, Ati kwa kuangali binti yako ukataka kulipa hesabu yako uliofanya, nilisomesha, hutaka kuanzia nasari mpaka university, umbamize nao mwana wa watu, atakwenda naye. Wingi kati ya mabarobaro wazazi, wingi kati ya mabarobaro wakija kiposa, wenyewe nje washaelewana. Tukueni siri kama hamujui, ulimwengu wa zamani si wa leo. Wingi kati ya mabarobaro, ile tumekuja kuleta maneno, huwa yule binti ndani ya rumu ashamwambia njoo, naye mwenye hujimakini, binti yangu nimemfungia ndani, hatoki, masaa 24 yuko ndani. Silimpa kikebe cha simu, kile kikebe kile ndicho kinachofanya kazi, humwambia njoo. Mmoja kati ya mabinti ataka nasaha kutoka kwangu, anambia, shekhe, nimempenda mwanamume mvulana kwa kumuona katika mtandao, lakini shekhe, kila nikimtizama naona marafiki wake wingi ni wanawake, wanishauri nini? Kamwambia amua mwenyewe, liko wazi hilo, liko wazi. Hutaka kusitirika, fuata wa kisawasawa usitirike, lakini huyo si mume, huyo si mume. Na waume walioko mitandaoni na wanawake walioko mitandaoni, hao si wanawake. Msighurike wavulana, vijisichana hivi kwa vijitandio vintoboa pua, hakuna kitu pale. Tia mekaapu. Uzuri wa mwanamke wahuni watuambia ni asubuhi ukiamka naye utajua ni uzuri ama si mzuri, udongo wote ushaondoka. Lakini masaa 24 hutembea kwa udongo. Hawa wameweka na kope, utasema semitrele imewasha full light wako hivi. Hughurika na hao, tukataka tukaharibu mambo. Ndio hayo, hata ukimtia kwa ndani mambo yakaharibika na mambo yakachafuka. Mke ni tabia. Tukinena haya wasichana wakasirika na wanawake wakasirika. Mke na unairekodi hata hii tambae sana, isambae kila mahali. Mke ni tabia. Kama huna tabia si mke, kama ambavyo kwamba kama huna tabia si mume. Huu ndio ukweli wa mambo. Nawe mbovu atakavyokuwa, lakini tabia kama ni halwa, yeye atakuwa mzuri. Kuwa mzuri utakavyokuwa mwanamke, huna tabia ufalie nini? Hamuoni ajabu watu uliza alikuwaje akamwata? Jiulize, ni hakufaa ndani. Uzuri hauliwi, uzuri huisha, tabia haiishi. Leo barobaro akija kigonga mlango, mzazi fanya uwepesi, mambo yapate kusulihika na mambo yapate kuisha. Magharama mingi mingi. Na leo hii mitandao na mnavyoona mambo yanavyofanywa, ati leo inkuwa paka posa, inkuwa paka posa wanawake sasa hivi posa hufanywa maholini. Twendeni, twendeni, lakini tufahamuni hata kwenye hizi ndoa zetu mambo yawe mepesi, baraka ipatikane. Leo ndoa imekuwa nzito, ndoa imekuwa nzito. Hutaki akija barobaro, barobaro pangana naye wakaenda kufanya, ukirudi huwa sasa ndo mtafute yule barobaro, njoo mchukue kitenisi hicho. Humraa yule barobaro, barobaro akwambia si yangu mimi, sijui. Hata mwambia hata kama si yako ni sitiri. Alikuja kutaka stara kwa njia ya heshima na adabu, ukakataa, ukamfanya si lolote si chochote. Leo amekuja, wamejaribu chembelecho majuto, Mungu amrahamu, naenda kuswali, nkirudi mimba nsiione. Mke alimwambia atameza dawa mambo ataisha, akamwambia licha kumeza dawa na meze hospitali nzima, lakini mimba sitaki kuiona kirudi. Watu sasa inkuwa hurai kumbembeleza ule kijana, ni sitiri nami, ni sitiri nami. Iko wapi stara? Ilikuja mikononi. Mwanamke ni mtu wa kuwekwa? Mwanamke si mtu wa kuwekwa. Akija mtu Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Waislamu, nini tena baada ya maneno ya Mtume? Ni lipi